Mtazamaji wa Mimah TV, na leo nimetembelea katika studio ya redio na hapa tumeona maboresho yameweza kutokea katika studio hii. Nimekutana na mwanafunzi mmoja ataelezea na atatoa maoni yake kuhusiana na maboresho haya yaliyotokea katika studio hii.
Kwa jina naitwa Ahmad Saleh, mwanafunzi wa BTC 40D katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism kikifahamika kama DSJ. Kikweli binafsi yangu nimefurahi sana kwa studio zetu kuboreshwa kuwa nzuri nadhifu kama tofauti na mwanzoni. Sio kwamba mwanzoni zilikuwa mbaya, lakini saizi zimeongezwa ubora. Unajua wenyewe Waswahili wanasema ili mwanafunzi afaulu lazima asome kwenye mazingira bora. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimefurahi sana studio zetu kuwa kwenye hali hii, unaona? Tofauti na ukiangalia mara ya kwanza ukija humu studio unakuta AC na kwa kali, unaona, lakini saizi nimekuja leo nazikuta studio kwenye ubora ule ambao mimi mwenyewe nilikuwa natamani nikija DSJ. Sasa yeyote hata mwanafunzi ambaye alikuwa atamani kuingia studio, akija saizi kuingia studio atatamani kuondoka.
Changamoto gani ambazo mlizokuwa mnazipitia studio ya zamani?
Changamoto zilizokuwa napitia studio ya zamani, kwanza hali ya hewa. Ukija humu ndani bwana, baridi ilikuwa kali kweli kweli, yani AC hazikuwa kwenye ubora ule, yani AC ilikuwa inapiga kiasi kwamba bwana, unajua Dar es Salaam jiji la joto, lakini ulikuwa ukiingia humu ndani utajihisi bwana uko Mtwara, uko mikoani kwa ambako inapiga baridi kweli kweli, unaona? Hiyo ni moja ya changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia hapo, unaona. Ukiangalia pia pale, kwa mfano mimi nilikuwa nafanya kipindi cha sport, ukija pale studio unakuta kompyuta na zingua zingua, lakini sasa nimeenda jaribu kwenda kuchungulia, naona mambo yamezidi kuboreshwa kwamba ukiingia pale natafuta background yangu ya sport, di sport asubuhi pale, nikajua nikiingia tu kompyuta iko good. Kwa hiyo kipindi changu naamini kitakuwa bora tofauti na zamani, unaona? Kwa hiyo nashukuru sana mazingira ya kuboresha kwa namna hii.
Mbali na changamoto ambazo mmepitia, na matarajio yako ni yapi kupitia hii studio mpya ambayo mmetengenezewa katika masomo yako?
Matarajio yangu mimi ni makubwa. Ukinitoa mimi ni miongoni mwa wafuasi ambao napenda sana kuja studio. Licha ya mwanzoni nilikuwa nakuja sana, sasa hizi tena umeniongezea kitu ambacho kitanihamasisha mimi kuja studio, unaona? Kutokana na mazingira. Hamna mtu ambaye anapenda kuishi kwenye mazingira mabovu. Kila mtu anapenda kuishi kwenye mazingira ambayo yako vizuri. Pia matarajio yangu pia ukija studio hapa, baadhi ya wanafunzi wengi walikuwa hawapendi kuja studio kutokana na mazingira hayakuwa rafiki sana, hayakuwa mazuri hivyo. Mwingine kutokana na homa alikuwa anashindwa kuja, AC kale anaweza, mwingine labda ana pumu, inavyokuwa AC kale anashindwa kukaa studio kuhimili, labda kujifunza labda Adobe Audition. Kwa matarajio yangu wale wanafunzi ambao labda walikuwa na matatizo wakawa wanashindwa kuja studio, kwa hiyo saizi watakuwa wanakuja. Wale wanafunzi ambao walikuwa wanaona mazingira labda hawezi kupiga studio zetu, labda akajipiga picha, labda akajiweka labda hata status, unaona, atakuja atapiga picha kwa sababu mazingira binafsi yangu najihisi kama niko TBC, niko Clouds, mazingira ni bora, yako very standard. Niwapongeze sana wale ambao wamehusika kwenye hiki. Kikweli wamejitahidi sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, kwa sababu naamini waandishi bora watazidi kutoka hapa kutokana na nini, mazingira yako bora.
Shukran sana, nikutakie matarajio mazuri ya baadaye katika kujifunza kwako.
Asante sana.
Na hayo ndio maoni ya mwanafunzi Ahmad kuhusiana na mwonekano mpya wa studio ya redio. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe YouTube channel yangu ya Mimah TV.